Well, good evening once again. I'm alone tonight. Welcome to the broadcast. Our sign language interpreter is Meresha Owiti. Let's get you informed. We begin with the issues around the Electoral Commission, IEBC, where the DAP Kenya party leader Eugene Wamalwa has called for an end to the blame game, urging leaders to set aside legal and political wrangles and prioritize the urgent reconstitution of the commission. Speaking during a church service at Friends Church in Nandi County, Eugene Wamalwa emphasized that politicking is hindering the country's progress.
Kwa sasa nchi yetu haina hiyo tume. Hiyo tume ni muhimu sana kwa demokrasia ya taifa letu, na ikikosekana ama Wakenya wakose imani nayo, inaweza ikaharibu nchi. 207 208 kulikuwa na shida kwa taifa letu sababu ya mambo mawili: tulipoteza imani na mahakama yetu, tukapoteza imani na ile Electoral Commission. Kuna jaji mmoja ameongea, Lenaola, nami nakubaliana na huyo jaji ya kwamba shida iliyoko ni mambo ya siasa imezuia IEBC, na hata sisi tulio katika Azimio pia sisi lazima we must take our share of the blame. Azimio ndio tumechelewesha hii mambo.
Moving on, the simmering conflict between President William Ruto and former